Bwana, tuko hapa na mwanadada Queen Darleen. Kuna mjadala hapa mzito kweli kweli ambao umeweza kuibuka hapa, ambao watu wanaulizana kwamba ni kipi kinaendelea kati ya WCB Record Label na Queen Darleen. Kipi kinaendelea kati ya Record Label ya WCB na Queen Darleen? Kwa sababu Queen Darleen ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye bado anajitambulisha kama ni msanii ambaye ni first lady ambaye alisainiwa, mtu wa kwanza kabisa kusainiwa pale kwenye record label ya WCB, mwanamke wa kwanza kusainiwa pale kwenye record label ya WCB. By the way, ni msanii wa kwanza pia kusainiwa kwa sababu Harmonize alimkuta Queen Darleen. Kwa hivyo ni msanii wa kwanza kusainiwa pale kwenye record label ya WCB, ambako ameandika kwamba first lady signed under WCB Wasafi record label. Sasa watu wanaulizana kwamba ni kipi kinaendelea sasa, kwa sababu yeye mpaka sasa hivi bado anajitambulisha ni msanii wa record label ya Wasafi, lakini mbona hakuna chochote ambacho Queen Darleen anakifanya pale Wasafi? Ambako maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema Diamond Platnumz alishamkataa baba yake, ila Queen Darleen bado hajiongezi na yeye hatakiwi, bado anajiita dadake Diamond. Huyu anasema Diamond ana chuki na baba yake, sio ndugu zake. Huyu anasema kwamba na ndio maana akatoka WCB, kwa sababu kwamba hapo undugu uko wapi sasa huo wa kuungaunga? Anasema huoni undugu wa kina Esma Platnumz jinsi ambavyo hauchuji. Yeye anasema kwamba na ndio maana akatoka Wasafi, huwezi mdharau babangu then niendelee kuwa pamoja na wewe, hata ningelikuwa ni mimi ningeondoka Wasafi. Huyu anasema lini alitoka? Na kila siku anamsifia Diamond Platnumz kuwa ndio baba yake. Huyu anasema kwamba umeona lini kwenye matukio yoyote ya Wasafi au shughuli zinazohusiana na Wasafi ni muda sana kajitenga nao. Lakini sasa mbona bado kwenye page yake ya Instagram bado anajitambulisha yeye kama ni msanii wa record label ya Wasafi. Yeye anasema mimi simpende Queen Darleen tokea siku ile kasema eti tuvunjwe miguu. Yeye anasema kwamba kama mimi tu, kwa sababu kwamba na kuimba pia hajui jamani, tusemeni tu ukweli. Kwa sababu kwamba mimi pia alinitoka sana, da nimebaki mapenzi kwa dada B tu. Huyu anasema huyu ana nyota ya Burundi huyo. Huyu anasema kupendwa na wachawi sio? Huyu anasema kwamba nyota ya Kaniki, mtu gani anachukiwa Dar es Salaam nzima? Huyu anasema kwamba haituhusu, hatuwezi kumwelewa mwanamke asiye na upendo. Alafu anajiita Mama Witch. Hetu anasema mama huu amenikwaza kweli kweli. Anasema WCB hawataki tu kumwambia ukweli. Anasema kwamba hawezi kufanya kazi na mtu hana nyota, kwamba hawawezi kufanya kazi na mtu hana nyota. Huyu anasema kwamba nyota unajuaje? Huyu anasema roho yake tu. Hata kama ni wewe ungekubali kuishi na mtu kama huyo. Huyu anasema kwamba wewe anasema wewe mshauri aandae show, wananchi tunataka tukamsupport, maana tumemisi kweli kweli show zake.